Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu, karibu Mungu wetu uweze Bwana kusema nasi maneno ya uzima. Ninaalika Bwana uwepo wako ili Baba upate kutufundisha, maana wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida. Sema nasi sasa Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, na kwenda kinyume na kila mishale yote ya giza ya yule mwovu, na tiisha haina mamlaka katikati yetu. Sante Bwana Yesu kwa sababu Roho Mtakatifu unakuja kusema nasi Bwana tuko tayari kusikia. Fungua fahamu zetu tunapokwenda kujifunza haya. Roho Mtakatifu ambaye hupenda kutufunulia watoto wako. Sante Bwana Yesu Kristo. Ongea sasa, tunakusikia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna somo ambalo lina umuhimu mkubwa sana ambalo tunakwenda kujifunza hasa hata kwa kila mmoja wetu na hasa pia kwa baadhi ya watumishi. Ili somo litakwenda kuwa ni msaada mkubwa sana hasa tunapokuwa tukikabiliana na mambo ambayo tunashindwa kuyaelewa. Ili somo litakwenda kutufaidia sana wengi wetu, litakwenda kutusaidia na hivyo kutufungua macho na kutujaza ufahamu. Moja kwa moja somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo kinachosema ni kwa nini mapepo wachafu wanawaingia wanadamu? Ni kwa nini mapepo wachafu wanawaingia wanadamu? Ili jambo wengi huwa linawachanganya, na hasa baada ya kujikuta wengi wana mapepo au baada ya watu kuanza kuona watu fulani wana mapepo haya, maroho machafu. Wengi huwa hawajang'amua kutambua kwamba ni kwa sababu gani hawa roho wachafu huwa wanaweza kuwaingia wanadamu. Itatuchukua muda mfupi au kwa kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza katika kuyatambua haya, kujua ukweli wake na undani kwamba siri hii itavumbuliwaje. Kwanza lazima tufahamu kwamba pepo wachafu wao, kama wengi tunavyotambua, hao walikuwa ni malaika wa Mungu ambao walikuwa mbinguni, waliokuwa pamoja na shetani wakati bado shetani hajawa shetani, wakati bado ni malaika. Kwa wakati wako utaangalia ile Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 7, ambapo tunaona kulikuwa na vita, mapepo wale malaika wakapigana na Mikaeli. Hatimaye Mikaeli akawatupa chini, wakashindwa, ndo wakaja akawa pepo wachafu. Sasa wale mapepo wachafu, kumbukeni kwamba walikuwepo kabla ya mwanadamu kuwepo duniani, kwa sababu Mungu baada ya kuumba vitu vyote alipomaliza, alipoanza kusema afanye mwanadamu awepo duniani kwenye bustani ya Edeni. Kumbukeni kwamba shetani inatajwa kwamba yeye alikuwa tayari ashaga tembea kwenye ile bustani ya Edeni. Maana yake ni kwamba mpaka Adamu anakuja kuumbwa kwenye bustani ya Edeni, shetani alikuwa kashatupwa chini duniani. Maana yake shetani anayejua mpaka siri jinsi mwanadamu alivyoanza kuingia duniani. Ndio maana angalia kitu kimoja hapa katika ile Ezekiel sura ile ya 28. Ezekiel sasa ile sura ya 28, labda hebu tuanze ule mstari wa 13, tusikie vizuri hapa. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na bahalmani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sasa angalia, ukisoma huku chini utazidi kuona kumbe, angalia, alikuwa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo shetani alikuwa mwanzilishi wa kuwepo kwenye ile bustani ya Edeni. Sasa baada ya Adamu kuumbwa, sasa Adamu akawekwa kwenye ile bustani ya Edeni ambao shetani alikuwa anatembea kwenye ile bustani. Kwa hiyo ile bustani alikuwa anaifahamu mapema. Sasa na yeye shetani sasa, kumbukani, alibadilika kuwa umbo la kuvaa umbo la nyoka na kwenda kumdanganya sasa Hawa. Maana yake wale walikuwepo tangu ule muda wanaelewa sana. Sasa tangu kipindi kile mpaka mwanadamu anaanza sasa kuzaliwa, mfano sisi hapa ambao tunaendelea kuwepo duniani, maana yake shetani anatujua tangu tupo kwenye matumbo ya wazazi wetu, anatufahamu vizuri sana. Hata Mungu mwenyewe kabla hatujaumbwa, Mungu anatufahamu tangu tupo kwenye matumbo ya wazazi wetu, Mungu anakuwa anatufahamu. Sasa kuna watu ambao huwa Mungu anawatenga wakiwa tangu wapo kwenye matumbo ya wazazi wao. Mungu anawaangalia, anajua kwamba hawa watakuwa ni watumishi wake ambao watakaomtumikia. Hivyo Mungu sasa anaamua kuwatenga. Na Mungu anapoamua kuwatenga huwa haachi hivi. Anaweza kuwatenga na kuambatanisha na nguvu ya Mungu yeye mwenyewe ndani yao, wakajazwa kabisa Roho Mtakatifu tangu kwenye matumbo ya mama zao. Sasa hem, tuangalie kwanza watu fulani ambao Mungu anasema aliwatenga tangu wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Wa kwanza ni Yeremia. Katika kitabu kile sasa cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari sasa wa 4. Tunasoma kuendelea. Neno la Bwana lililijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia, kumbe lengo si kuwekwa tu kwenye tumbo la mama au kuchaguliwa na Mungu. Kuna kusudi fulani pia lipo pale. Yaani lengo la Mungu kumchagua, kuna kusudi. Angalia hapa, kuna kusudi. Anasema amefanya nini? Amemweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anapomchagua mtu anamtenga na kuweka kusudi fulani juu yake ili aje atimize, to fulfill assignment. Yani akatimize ile jukumu ambalo Mungu alimpatia kuja kulitimiza katika dunia. Tunaona wa kwanza huyu hapa Yeremia. Wako tu wengi, lakini nitagusia wafupi tu hapa, nitagusia wawili tu. Na vile vile tunaona Paulo mtume, Mungu anaeleza katika Wagalatia sasa ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema Wagalatia ni sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Angalia, anatengwa na huyu ni Paulo mtume sasa ametengwa na yeye anapewa kazi ya kuhubiri nini? Kuhubiri mataifa. Kumbe kila aliyetengwa alipewa kazi fulani na Mungu ya kuja kufanya. Sasa ndipo wengi baada ya kuwa wametengwa pale pale walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wengi wao, mmoja wao akiwa na Yohana Mbatizaji. Yohana aliyekuja katika roho ya Eliya, Mungu alipomtenga pale pale Mungu alimjaza na Roho Mtakatifu pale pale. Sasa angalia, kuna kitu fulani leo utakwenda kujifunza katika Luka. Sasa ile Luka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Luka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 18. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu. Unaona hapa, hata kunywa divai wala kileo. Kumbe kuna divai na kuna kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake, mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Sasa hebu angalia, kumbe huyu anajazwa Roho Mtakatifu akiwa tangu kwenye tumbo la mama yake, na anapewa kazi na Mungu, kazi ya kufanya ili kuwarejeza watu mbele za Mungu. Kumbe yule Roho Mtakatifu, yule Roho wa Mungu anakuwa ndani kwa kazi maalum aliyopewa. Hata Yesu Kristo mwenyewe unaona kwamba, angalia hapa kwenye Isaya Katika Isaya ile sura sasa ya 61, hapa tuko upande wa watu wa Mungu ambao Mungu mwenyewe huwa anawateua, wanakuwa ni chosen one, wateule walioteuliwa. Katika Isaya ile sura ya 61, Isaya sura ya 61 utaona hapa na ule mstari wa kwanza, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sasa tukienda upande wa pili sasa, na shetani na yeye, kuna watu huwa anawatenga tangu wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Lakini kwa upande wa shetani nitakwenda kuuchambua. Kuna watu wa aina tofauti, zipo aina kama tatu hivi, nitaenda kuzigusia. Sasa utaenda kuona kabisa ni jambo ambalo litakwenda kushangaza kidogo. Na shetani na yeye sasa, kuna watu wanawatenga wakiwa tangu kwenye matumbo ya wazazi wao. Shetani anawachagua, manake kama huyu anasema Roho wa Mungu yu juu yake ili akawahubiri maskini habari njema, manake shetani anakutenga ili ukaangamiza watu wengine. Shetani anakutenga sio kuwaganga waliovunjika moyo, ni kuangamiza. Kwa hiyo mtu ambaye shetani anamtenga tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake, huwa anatengwa maalum akiwa amebeba assignment ya shetani ya kuja kutimiza hapa duniani. Ndio kwa majina mengine wanaitwa mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani. Sasa katika mawakala wa shetani kuna wakala anayejitambua kwamba ni wakala na kuna wakala asiyejijua kwamba yeye ni wakala. Ndio maana hata Yohana mwenyewe Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya, lakini yeye mwenyewe Yohana akawa hajitambui. Wanamuuliza, wewe ni nani sasa? Wewe ni Eliya? Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yaani yeye anasikia sauti ndani, lakini hajajijua hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kabeba jambo fulani na asijitambue kwamba yeye ni nani, na anaweza kabeba roho fulani na asijue aliyeitwa ameitwa na nani. Ndio maana hata Yeremia baada ya kuwa Mungu amemuita Yeremia akabaki anasema mimi ni mtoto mdogo, hivi Mungu atawezaje kufanya haya? Ngoja usikilize kitu fulani hapa. Maanake alikuwa hajitambui hata yeye mwenyewe. Katika ile Yeremia sura ya kwanza, labda tuendelee kwenye ule mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Ehe. Yaani yeye mwenyewe Yeremia, Mungu anamwambia nimekuchagua, yeye anasema siwezi kusema mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kwa sababu kila neno nitakalokuamuru. Unaona sasa shetani na yeye kuna watu anaweza akawatenga tangu wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao, wakaja duniani kwa kusudi la kutimiza misheni fulani ambayo shetani anaikusudia. Sasa angalia, na miongoni mwao huwa wanaweza kabisa, aina ya kwanza wanaweza kawa ni mapepo kabisa katika fomu ya binadamu ambao wao huzaliwa kwa lengo moja kabisa la kufanya kazi ya shetani. Na pili, anaweza kawa ni mwanadamu kabisa kama wanadamu wengine, lakini ndani yake akawa kashaingiziwa ndani yake kazi maalum na shetani ya kufanya. Akawa ni mtu kabisa, lakini amebeba assignment fulani ya shetani ya kufanya. Kwa mfano utaona kwenye Biblia kuna mmoja alikuwa anaitwa Mariamu Magdalene. Huyu Mariamu Magdalene alikuwa tu ni mwanadamu wa kawaida, lakini ndani yake alivikwa kusudi fulani na shetani. Na mtu yeyote ambaye utakuta na mapepo ndani yake, yule mtu anakuwa kuna kazi maalum ambayo shetani ametamani aifanye duniani, kwa sababu hakunaga mtu ambaye anaweza kajaza Roho Mtakatifu bure bure. Ndio maana hata wengi tuliokolewa leo hii mnaona mtu mpaka kujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ni mpaka Mungu kwanza awe kakuandaa, amekuthibitisha wewe ni mtumishi wake, amekuweka wakfu na kujaza nguvu zake Roho wa Mungu, ili yule Roho wa Mungu sasa aanze kufanya kazi ndani yako. Na shetani vile vile lazima amthibitishe mtu kwamba huyu mtu anaweza kufanya kazi ya shetani, anaweza kumvunia shetani matunda. Inaweza kuwa ni kuangusha wanaume, inaweza kuwa labda ni kuleta machafuko katika jamii, inaweza yani shetani huwa anawaita watu kwenye ufalme wake kulingana na ngazi tofauti na namna tofauti tofauti. Kuna wengine atakuwa ni kahaba malaya wa kujiuza, kuna mwingine atakuwa ni mfanyaji wa uasherati maarufu, kuna mwingine atakuwa kazi yake ni kulewa tu pombe na kufanya vitu vingine, kuna mwingine atakuwa tu ni kuimba nyimbo za kidunia na kufanya vitu viovu, na kuna wengine watakuwa ni wachawi. Kwa hiyo Ibilisi amejaza watu kila idara, na kila idara anawaleta kwa ngazi tofauti tofauti, mpaka kwenye makanisa anawapeleka. Atawapeleka ndani ya makanisa, watakuwa ni watu wa kuangusha huduma. Inaweza kuta ndani ya kanisa kuna mtu ambaye labda ana kipawa fulani, shetani atamtumia yule mtu kwa ajili ya kuua ile huduma isiweze kuonekana, na wengi wao hatimaye wakafika ngazi ya kuwa mama wachungaji, na wachungaji wakawaoa, hatimaye zile huduma zikafia pale pale, kwa sababu shetani amejificha kwa undani sana kiasi kwamba mtu hawezi kutambua. Sasa nitatoa maelekezo ikiwa kuna watu ambao huenda wamevaliwa na wale mapepo wachafu, nini cha kufanya. Sasa angalia kwenye Biblia, kuna mwanamke mmoja anatajwa, alikuwa ni Mariamu Magdalene. Huyu mama alikuwa na pepo saba ndani yake. Wale pepo saba waliokuwa ndani yake walikuwa na kazi ambayo maalum shetani ametaka waje wafanye duniani. Katika Luka sasa, ile Luka sura ya 8, Luka sura ya 8 na ule mstari sasa wa pili. Luka mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wa pili, maandiko hapa yanasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Unaona, huyu Mariamu alikuwa na mapepo saba ndani yake. Sasa hawa mapepo hawa, ujue kuna kazi special ambayo walitaka Mariamu afanye duniani, yule Mariamu Magdalene. Huyu sio aliyemzaa Yesu, hapana. Maana Mariamu wako wawili, kuna Mariamu Magdalene na kuna Mariamu aliyemzaa Yesu. Sasa huyu sio aliyemzaa Yesu, huyu tu ni Mariamu Magdalene ambaye alikuwa na mapepo ambao hata wakati ule Yesu kwenye kaburi anafufuka, aliyekwenda kaburini alikuwa ni huyu pamoja na Mariamu mwenyewe aliyemzaa Yesu Kristo. Sasa msifikiri kwamba mapepo walikuwa ndani ya huyu mwanamke wakiwa tu hivyo hivyo, hapana. Walikuwa na kazi fulani. Mwingine utaona hawa sasa nazungumzia wale ambao mapepo waliwapagawa tu wakawaingia na wakatamani kuwatendesha kazi fulani. Kuna mtu mmoja Mgerasi ambaye unaona alikuwa na mapepo wengi sana ambao katika Luka ile sura ya 8 na ule mstari sasa wa 33. Luka sura ya 8 na ule mstari wa 33, hapa maandiko yanasema Pepo wakamtoka mtu yule wakawaingia nguruwe, nao kundi likateremkia gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani wakafa maji. Huyu ukisoma huko juu huko au ukija kwenye mstari huu wa 30 hapa, Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Kwenye Biblia ya Kiingereza inataja legion. Legion ni kikosi cha mapepo 6,000, yani kama jeshi la watu 6,000. Kwa hiyo huyu alikuwa na kundi la mapepo, alikuwa anajikatakata kwa mawe. Ukisoma kwa wakati wako hii sura hapa utaweza kuelewa. Sasa hawa shetani anakuwa anawatumia sasa kufanya kazi fulani maalum aliyowaandalia. Ndio baadhi ya watu nakuta wengi wanakuwa ni waganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji ataanza kutabiri, atakwambia mambo yako. Ukifika kwenye kile kilinge chake anakwambia, wewe nakujua nyumbani kwako wewe una nguo ya blue. Tena hata hapo ulipo umevaa, hata anakwambia nguo yako ya ndani uliyovaa, umevaa nguo ya ndani nyekundu, anakwambia. Kwa nini? Wale mapepo wa utambuzi wanaweza wa kuona, wanaona divination spirit. Mengine ni familiar spirits, yani ni maroho yanayoweza kutambua divinations, yani yanaona undani wa mtu kwa sababu ni mapepo wako. Sasa hawa hata Yesu alimuona wakamtambua. Katika Luka sura ya 4, Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 34. Luka mtakatifu ile sura ya 4 na ule mstari sasa wa 34, maandiko hapa yanasema au tuanze tu wa 33. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akasema, acha, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
Umekuja kutuangamiza na kujua huu nani mtakatifu wa Mungu. Kumbe mpaka mapepo wanasema tunakujua huu nani. Maana wana utambuzi, divination spirit or familiar spirit. Sasa hawa roho ambao niko nawataja hapa wako ndani ya mtu kwa lengo fulani, na kuna maroho wengine ambao ni mapepo ambao unakuta wameomba kibali kwa Mungu wenyewe waweze kumwingia mtu fulani. Yaani kuna mapepo wengine waga wanaweza kuomba kibali kwa Mungu wamuingie mtu fulani, na hasa manabii wa uongo ndio walioingiwa na maroho haya kwa kusudi kabisa. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22. Wafalme wa Kwanza ile sura sasa ya 22. Tutasoma mstari wa 20 mpaka wa 23. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 23. Hapa maandiko yanasema, utasikia hapa kinachozungumzwa ni nini? Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Sasa kuna mapepo wengine wanakwenda kuwaingia watu kwa kibali kabisa ili watimize kusudi fulani. Sasa ikiwa umesikia kwamba kumbe shetani na yeye huwa anaweza kumtenga mtu tangu na yeye kwenye tumbo la mzazi wake, akamwandaa special aje duniani kufanya kazi fulani. Sasa kuna aina mbili za wanadamu. Kuna wengine ambao Mungu anajua kabisa na kutambua kwamba huyu kafungwa, anahitaji kukutana na nguvu za Mungu, ili zile nguvu za Mungu zinapompata atafunguliwa sasa, atoke kwenye kile kifungo ambacho shetani kamfunga na kumtesa. Na kuna mwingine Mungu anajua huyu si kifungo tu cha kawaida, ila automatically moja kwa moja ni mbegu ya shetani, ni agent kabisa wa shetani ambaye hata ule msaada wa kimungu hauwezi kumfikia kabisa. Ndipo sasa unapokuta kuna uwezekano mkubwa sana, miaka nenda miaka rudi, yule mtu anaweza akawa yuko hivyo hivyo na Mungu asifanye chochote kwake, kwa sababu duniani tuko makundi mawili. Kuna watu walioandaliwa special na shetani mwenyewe kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu au kuangamiza wanadamu au kufanya tu mambo kama jinsi nilivyotangulia kuambia. Na kuna wengine automatically kabisa wameandaliwa, walizaliwa na Mungu sawa, ni watu wa Mungu, ila wameingiziwa tu zile roho za uchafu, na zile roho za uchafu zikaweza kuwapagaa. Hawa ndio wale ambao baada ya kukutana na nguvu za Mungu walifunguliwa. Na kuna aina mbili ya nguvu za Mungu zinazoweza kuwafungua watu hao. Moja, wakati ule kina Petro walipokwenda kutoa mapepo walishindwa. Yesu akawaambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mapepo wengine ni mpaka mtu uwe na lenki ya juu sana ya nguvu ya Mungu ya kupita kawaida ndio unaweza ukawatoa. Lakini kuna wengine ni ile tu nguvu ya Mungu tu ya kawaida tu wanaweza kutoka. Sasa kuna wengine ni mpaka ile nguvu ya Mungu kabisa. Na kuna wengine tena hata kama kuna nguvu ya Mungu kabisa ya juu hawezi kutoka, kwa sababu moja kwa moja wanakuwa ni maagent wa shetani. Sasa ikiwa kuna wenzetu ambao labda mnatambua kwamba ndani yenu mna mapepo, hii aina ambayo nimezungumza huwezi kukosa eneo hata moja. Sasa inapotokea labda umefanyiwa maombi, labda ikatokea umeombewa na watu ambao hawana nguvu ya Mungu yani kubwa, au labda ni namna gani, wewe mwenyewe ingia katika maombi ya muda mrefu, kufunga na kuomba na kujitahidi kukata vile vifungo, utaona Mungu atakuja kufanya nini. Kwa sababu kuna wengi unakuta yeye mwenyewe anapaswa kuingia in deep na kukataa vile vifungo, kumwambia shetani kama mimi ni mwanadamu, sijaumbwa kwa lengo la kutumikia wewe, nimewekwa na Mungu ili nimtumikie Mungu aliyeniumba, na kuanza kuwakataa wa roho wachafu. Hapo sasa utaanza kuona kuna mambo yataanza kutokea ambayo yanaanza kuleta unafuu, na hivyo mtu yule kuwekwa huru, na hivyo Roho wa Mungu mwenyewe kuamua kuingilia. Lakini hii namna ambayo nimeitaja, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna wengi unakuta na vifungo ambavyo vimechukua muda mrefu sana kuachia, na hasa mapepo wabaya hawa. Ujue kuna assignment fulani ambayo shetani ametaka uje uifanye hapa duniani. Sasa nimetoa haya maelekezo, siwezi kusema kwamba labda naweza nikaomba tu kwa sekunde hii, labda kila jambo hapa bali kamalizika. Ni atakavyo Bwana, si kama nitakavyo mimi, ila atakavyo Bwana wa majeshi. Sasa ikiwa katika hili somo labda kuna ambaye anatambua kwamba hizi roho zinatenda kazi ndani yake kwa namna moja ama nyingine, chukua tu imani. Nitakwenda kuomba, nitaomba kwa ufupi tu, lakini Mungu ambaye anayemtumikia yeye alinitenga tangu kwenye tumbo la mama yangu ili nimtumikie yeye, atakutembelea, atakugusa. Hapa Roho wa Mungu yeye yupo anafanya kazi wakati wote. Utaweka mkono wako kifuani, halafu utafuatisha maneno machache sana ambayo nakwenda kuyazungumza. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Wewe uliyeniumba tangu mwanzo, ukanikusudia ni urithi uzima wa milele. Baba, natubu kila makosa ambao shetani aliniingiza. Ninatubu kila kazi niliyopewa na shetani kufanya duniani iliyo kinyume na mapenzi yako. Bwana Yesu, nimekuchagua wewe ili nikutumikie. Ninakualika sasa, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu ili ufanye makao. Ulikuja ulimwenguni, wala giza halikukuweza. Bwana Yesu, wewe uliye nuru, ingia ndani yangu sasa, uweze kuharibu kila giza lolote ambalo shetani alilileta. Bwana Yesu, najua kwamba umenikusudia uzima wa milele kama Mariamu Magdalene. Bwana Yesu, nakuomba leo nitembelee, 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 nitembelee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hii utanyamaza kimya sasa. Ikiwa kuna mapepo walioingia wakiwa wameletwa na shetani ili wakufunge kwamba tangu upo kwenye tumbo la mama yako, sahihi, wanaposikia sauti hii wataanza kutoka mmoja baada ya mwingine na utabaki free. Sahihi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyenituma, wewe uliyeniweka ili niweze kufungua waliofungwa, damu yako mwana kondoo ianze kupita kwenye miili ya watu hawa. Operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu inaanza kupita sahihi, inaanza kupita sahihi. Operation ya Roho Mtakatifu. Baba, kagua huu mwili, kagua hii damu, kagua, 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 maana imeandikwa kila pando asiyopanda babangu wa mbinguni litang'olewa. Ndivyo, regardless wherever you are, I command you fire right now, right now, right now, right now. Moto wa Mungu uanze kupita na damu ya mwana-kondoo ipite kutembea na kung'oa, uachie miili ya watu hawa, kama vile Mariamu Magdalene alivyokuwa na pepo saba wakatoka, na ninyi mnatoka sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mnaachia miili hii, mnaachia nafsi hizi, mnaachia hii miili kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasambaratisha kwa mabomu ya Roho Mtakatifu na ileta ile damu ya Yesu, ile damu ya mwana-kondoo ilipokuja ulimwenguni, mapepo alipiga kelele, Waliondoka wakawachia wale wafunga. Nami nawarushia hiyo damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na wang'oa. Inakuja hiyo damu ya mwana-kondoo, inakuja sahihi, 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 sahihi. Mliowafunga kuangusha huduma, mliowafunga kuangusha utumishi, mliowafunga kuwa wazinzi na washerati, mliowafunga kuwa maraibu madawa kulevya, mliowafunga kuwa mashoga, mliowafunga kufanya uovu na moja nyingine, ninawapiga katika jina la Yesu Kristo. Haya, sahihi, mnawaachia watu hawa, mnawaachia watu hawa, mnawaachia watu hawa. Sahihi, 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 sahihi. Right now, right now. Nawafarakanisha na ninyi. Ninyi ni wakwenda kuzimu. Imeandikwa katika Mathayo 25:41. Kisha tawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake, na ninyi nawaseta kwenye moto katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa watu hao umewekwa huru, na kuanzia sasa hii uwepo wako Mungu uanze kuwafunika sasa. Yeye aliyekuwa anawatumia adui, tumegeuza ufalme, hivyo umeingia ndani yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Bwana, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa wewe ambaye unayeona kwamba Mungu amekutembelea, uendelee kufanya maombi ya utakaso, kufanya maombi ya vita ya kupigana na roho zinazofuatilia. Utazidi kuona kuna mengi Mungu atazidi kuyafanya kadiri utakavyozidi kuendelea, na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa watu wako ambao Roho wa Mungu umewapatia neema kujifunza haya. Nakusihi Mungu, haya maneno ukayagonge muhuri kwenye mioyo yao, adui asiweze kuyaiba, na wao ambao unaozidi kuweka huru Bwana, ukazidi kuwafunika na wao. Baba, nakutukuza, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen.